Hujambo mtazamaji wa Media Wire Express, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Inside Politics, nami Hassan Magulumali. Leo nipo na mgeni hapa ambaye ni mgombea udiwani amepitishwa na Chama cha Mapinduzi ambaye ni John Lioba Mrema. Leo tutapita kufahamu mengi zaidi kuhusiana na siasa. Unajua wengi waliopo katika siasa wanajua ugumu wake, namna gani kupambana kwenye kura za maoni hadi kupata ridhaa hii, na wengine huwa wanafahamu ni nini wanataka wananchi wao hadi wamegombea hapo. Bwana John Mrema, habari yako?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Karibu siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Inside Politics.
Asante sana.
Bwana John, kuna mambo ambayo wananchi wa kata yako wanatamani kuyasikia kutoka kwako. Chama kimekupa ridhaa, lakini wanataka kufahamu ni yapi ambayo wewe kama mgombea unaenda kuwatekelezea endapo watakupa ridhaa ya kuwa diwani wao katika kata yao.
Awali ya yote ni kishukuru chama changu cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini katika wagombea waliopigiwa kura za maoni watano. Mimi niliongoza kwa kupata kura nyingi, lakini pamoja na kupata kura nyingi bado kuna vigezo vingine vilikuwa vinaangaliwa na chama. Lakini baada ya kuangalia vigezo vyote, mimi nikaonekana ninazo sifa za ziada za kuwazidi wagombea wenzangu na chama kikaniteua kwa ajili ya kwenda kugombea udiwani kata ya Kinyerezi. Ndugu wananchi, mnafahamu kata ya Kinyerezi ni moja ya kata 13 zinazounda jimbo la Segerea na ni moja ya kata ndani ya kata 36 za wilaya ya Ilala. Ina wakazi takribani zaidi ya 60,000. Hiyo idadi imeongezeka maradufu kutokana na sensa ya mwaka 2002. Kata ya Kinyerezi ilikuwa na wakazi wasiozidi 5,000, lakini sasa hivi tunazungumzia zaidi ya 60,000. Na kama mnavyoona, sisi tunao bahati kubwa. Ukiangalia mahakama ya wilaya ya Ilala ipo kata ya Kinyerezi, lakini ukiangalia ofisi ya mashtaka pia ipo Kinyerezi. Kata ya Kinyerezi inaundwa na mitaa 6 ambayo ni mtaa wa Kichangani, mtaa wa Kibaga, mtaa wa Kanga, mtaa wa Kwalimbanga, mtaa wa Kinyerezi. Katika hiyo mitaa ndani yake kuna mashina au matawi ambayo yanaunda Chama cha Mapinduzi. Ukizungumzia jiografia ya Kinyerezi, ukiwa unataka kwenda airport ukitokea Mbezi lazima utapita Kinyerezi. Lakini kama unatokea airport unakwenda Mbezi lazima utapita Kinyerezi. Tunapakana na kata ya Segerea, tunapakana pia na kata ya Kipawa, lakini tunapakana na kata ya Mbezi, na upande wa huku tunapakana na Kimara. Ndugu wananchi, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunawatafuta madiwani, tunawatafuta wabunge, tunamtafuta na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa madiwani, tayari chama kimekwisha toa majina ya wanaotarajiwa kugombea. Na kwa upande wa urais, jina lipo moja tu ambalo ni la mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwenye kata yangu nimejipanga vizuri sana kuhamasisha wana CCM, lakini na wananchi wasiokuwa na vyama na wale wa vyama vya upinzani wote tukapige kura kwa ajili ya kumchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan atuongoze kama rais wa kwanza wa kuchaguliwa mwanamke katika nchi yetu. Ninaona fahari sana kuwa sehemu ya historia hii muhimu katika nchi yetu. Na stori hii itabaki ndani ya kumbukumbu zetu kwa miaka mingi sana ijayo. Sijui huko mbele ni mwaka gani Kama nitakuwepo au sitakuwepo duniani, ni lini tena tutapata rais mwanamke atakayegombea na kuchaguliwa kidemokrasia kama Mama Samia? Ukiachana na hilo, sisi kama Kinyerezi tuna changamoto nyingi, na mimi nitakapopata ridhaa mimi nitakuwa diwani wa watu wote. Sitaangalia wewe ni chama cha upinzani au ni Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwa kiongozi wa kuyaunganisha makundi yote yanayoishi hapa. Ili uongozi wangu uweze kuwa na maana, utakuwa na maana pale ambapo nitawaunganisha wananchi wa makundi yote, wenye dini, wasiokuwa na dini, Waislamu kwa Kristo, lakini pia wana CCM, wa vyama vya upinzani na wasiokuwa na vyama. Kumbuka Kinyerezi ina wanachama wa Chama cha Mapinduzi takriban 7,000, lakini ina wakazi zaidi ya 60,000 na wananchi waliojiandikisha kupiga kura ni zaidi ya 40,000. Utaona wananchi wasiokuwa na vyama ni wengi zaidi kuliko wananchi wenye vyama.